Alimwoa kwanza ndipo akamzalisha au alimzalisha kwanza ndipo akamwoa? Kwa nini wananzengo tuje tuonyeshwe tu tayari pana watoto? Na kama kuonyesha watoto ni sahihi, inawezekana pia kuonyeshwa mchakato wa amepatikanaje ni sahihi. Wakati mwingine tunavijadili vitu vinavyokuja kwenye mitandao kwa sababu nyie mnaviposti kwa makusudi ya kuiharibu jamii, kwa makusudi ya kuharibu maana neno la Mungu. Kwa sababu kama wewe maisha ya familia yako ni private, yaache huko huko kwenye siri, usituletee. Ukituletea tutayajadili, tutaangalia una kusudi gani. Kama unayaposti, manake kuna watu nataka uwafundishe namna ya mchakato wako, umekuwaje, imekuwaje, uko hapo. Sasa siku za karibuni hapa pameibuka kampeni ambayo inapostiwa humu kwenye mitandao, kampeni ya kuonyesha umalaya na kufanya umalaya, kuzini kwa namna yoyote sio dhambi. Na kuwekea hapa baadhi ya klipu.
From the time tuna meet 2010, tumekuja ku date 2013 mwishoni. Kwa experience, marriage ni amplifier ya mahusiano. We dated for 5 years kabla hatujaoana.
Ile imani ya watu kusema ya kwamba we mwongo, unasema kuhusu kuokoka, lakini mbona bado mambo ya usanii, mambo ya nini, ile vipi wewe unaipokea vipi?
Hainishangazi wala hainiumizi, kwa sababu wakati nafanya maamuzi ya kuwa karibu na Mungu sikushawishiwa na mtu, wala hamna mtu aliyenilazimisha, ni mimi mwenyewe na Mungu wangu.
Sasa hivi sasa tuzungumzieje, Irene ana mahusiano, ana mahusiano?
Na mahusiano.
Chukue Yesu kama alivyo. Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake. Mbona watu hawamuelewi? Mungu atasema nanyi hata lini? Na wakati anakaribia kuja, lini utageuka uchukue sura yake?
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Ambazo sasa naona kuna wengine wanaanza kusema kudate ni relationship, ni mahusiano. Kwa Waafrika ni wajuao mimi, kwa Waafrika ni wajuao mimi. Ili neno nimeliona katika maeneo mengi wanalitumia, kudate ni kuzini, ni kulala kwa mwanamke na mwanaume. Mahusiano, mpenzi ni yule unayezini naye, lakini vijana sasa wanazini na huyu ambaye atakuja kumwoa au hatakuja kumwoa, na ni mtumishi wa Mungu. Niwajulishe, Biblia imesema mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Ikiwa mtu mbaya nimemwambia kwamba anapofanya ubaya huo atapata madhara, na wewe mhubiri usimwambie mtu huyo, akifa katika hayo utadaiwa. Najua minyoka ndege mfananao, mtabwatuka, mtaendelea kutukana, na kwa wakati mwingine nishawaambia mkitukana sana ndipo mnanicharua sana. Muweze kufahamu matusi hayatafanya tuache kutimiza wajibu wa kuhubiri neno la Mungu. Sikia, tukisema dhambi au mabaya, tunasema mambo ambayo ukiyafanya yanaleta madhara kwa mtu mwingine, hata kama kwako ni starehe, au mtu mwingine akikuiga hivyo ulivyofanya atapata madhara. Tukisema kuhubiri Injili ama kukataza dhambi au kukemea dhambi, ni kukemea tendo lolote ambalo unapolifanya wewe, hata kama maaskofu wenzako, mitume wenzako, waumini wako wanakusifu, lakini jambo hilo lina madhara kwenye jamii, kwako na kwa watu hao wanaokushangilia. Ama kuna watu watakuiga wewe, na watakapokuiga wewe watafanya hicho kitu, watapata madhara.
Hilo jambo kwa mujibu wa Biblia linatakiwa likemewe, linatakiwa likemewe kwa sauti ambayo mpaka inafika mara jamii inajua hili kweli sio sawa, kwa sababu fahamuni mapopo nyie na wanadamu, vyura, ndege mfananao, nyoka mfananao, kwa sababu kwa sehemu kubwa mnaotetea haya kwa vyote vile ni malaya malaya sana. Tuachie mtumishi wetu, tuachie. Ukikiangalia ni kimalaya, angalia kwenye profile ni kimalaya cha kutupwa. Mtakemewa nyie, dunia hii si ya malaya peke yenu, dunia si ya nyie malaya peke yenu ambao mmebaki sasa duniani. Dunia ni yetu sote, na wengine tumo kuilinda hii dunia isianguke, tumo kuilinda hii dunia isianguke, na kama itaanguka ianguke wakati wengine tulipiga kelele kuonyesha dunia inaanguka. Msitutishe kwa sababu mnaweza mkatumia sijui system na mifumo ya hii dunia. Tuna watu tutatimiza wajibu wa uhubiri, tutautimiza kwa kuhimili matusi aina yote na mipango ya aina yote, uharibifu aina yote, maumivu ya aina yote. Hii Biblia unayosema hubiri neno la Mungu, hubiri neno la Mungu, hii Biblia ni visa, ni maisha ya watu. Tunafuatia ni maisha ya watu, waliishije, waliishije hawa watu, jamii yetu iishije? Kama walifanya vizuri, tunaonyesha jamii kwamba fanyeni, ishini kama walivyoishi hawa. Kama walifanya vibaya, tunaionyesha jamii kwamba msifanye hivi walivyofanya hawa. Kwenye Biblia tunafuatilia ni visa, maisha ya watu, tunafuatilia ni maisha ya watu. Kuhubiri ni kufuatilia maisha ya watu, nani anafanya nini, nani anafanya nini, ni chema kiasi gani, kina faida kiasi gani, ni kibaya kiasi gani. Taka usitake, kuhubiri ni kufuatilia maisha ya watu. Tutakufuatilia kila unalolifanya, hasa unayeitwa au unajiita ni mtumishi wa Mungu au ni mhubiri au unatumia Biblia, tutakukemea. Tumia nguvu yoyote, ushawishi wowote, mamlaka yoyote, system yoyote, tutakemea kila unaolifanya. Tuonyeshe reference kwenye Biblia, tuonyeshe kama unajiita mtumishi wa Mungu. Vinginevyo jiite mimi muhuni ninayetumia jina la Mungu kuishi. Tutakuacha. Tumewacha wangapi? Tunashughulika na kina Diamond ndio barabarani, tunashughulika na malaya malaya wengi walio barabarani. Unapoanza tu kutaja jina la Mungu, unaanza tu kutaja neno la Mungu, alafu ukitaja neno la Mungu nataka na matendo yako. Matendo, imani bila matendo imekufa. Tuwe tunaona maneno unayotamka, tuwe tunaona matendo yako. Hapo ndo tunaonyesha kwamba ukitaja tu jina la Mungu, matendo yako lazima yawe yanaakisi huyo Mungu unayemtaja, vinginevyo tutakukabili, tutakukabili. Sasa hoja yangu hapa ni kwamba Mwamposa umetuonyesha huyo mwanamke, umetuonyesha haya, sawa. Tunataka utuonyeshe na background ya kuoa. Ulimwoa ndipo akazaa, alizaa, ndipo tunaona hicho kinachoitwa umeoa. Jamii inayoangalia hiki unachotuonyesha sasa ijifunze nini? Ichukue nini? Jamii ichukue nini? Kwa nini kuoa kulikuwa siri? Kama kulikuwa wazi, kwa nini hatujawekewa wazi kama tunavyowekewa hivi kwenye mitandao? Je, huyu ni mke wa kwanza? Kama sio wa kwanza, wa kwanza yuko wapi? Kilitokea nini akaachwa? Kilitokea nini akaachwa? Lakini hoja kubwa leo, kubwa sana niliyo nayo hapa leo, leo niko kwenye alizaa kwanza, alizalishwa kwanza, ndipo mkaanza sasa kuonekana pamoja kwamba mmeoana. Pengine hapa nionyeshe maandiko kidogo katika topic ambayo nilisoma nilipoanza hii jana, ama katika clip iliyopita nilisoma vile sisi ni nuru ya ulimwengu, tunatakiwa kufanya matendo mbele za watu yote Na watu wayaone matendo yetu, wamtukuze Mungu Baba yetu aliye mbinguni, ama kuyafafanua. Kuna watu wanasema hawafafanui, wanakupuuza. Sehemu kubwa wanajua akianza kufafanua ana machafu zaidi. Wengi ambao hawafafanui ana machafu zaidi, na anajua watu wengi wanamfahamu. Akianza tu kufafanua watu wengi wanaanza kusema na lile na lile na pale na pale. Sikieni manyoka nyie ambao baadaye mnaanza kusema acha kufuatia maisha ya watu. Wewe umeona wapi maisha kwamba nafuatia maisha ya watu kama wewe haunifuatilii? Binadamu huwezi ukaishi bila kufuatilia mtu, iwe kwa matokeo chanya au hasi. Ili unataka kujenga au kubomoa, bado utafuatia nyendo za mtu. Nani anayejenga naye anabomoa? Kama unataka kwenda kinyume naye, lazima umfuatilie huyo mtu. Unataka kwenda sambamba naye, lazima umfuatilie. Unataka kumuunga mkono, lazima umfuatilie. Biblia hii tunafuatia ni maisha ya watu, ni visa vya watu. Kuhubiri ni kufuatia maisha ya watu, watu wanaoishi leo. Wenzetu waliishije? Wanaoishi hivi leo, wenzetu walipata faida kiasi gani kwa kuishi kama hivi? Walipata hasara kiasi gani kwa kuishi kama hivi? Kuhubiri ni kudili na maisha ya watu, tabia za watu, mwenendo wa watu, utake usitake. Fanyeni mnayotaka kufanya. Katika Warumi sura 15 mstari wa 4 imeandikwa, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Yote yaliyoandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo Biblia iliandika maisha ya watu ili sisi tujifunze. Maisha ya watu mengine ilikuta wameandika kwenye mawe. Kwa hiyo hiki kinachopostiwa kwenye mitandao, ukiposti ni ili watu wajifunze. Ndio maana tunahoji, umetupostia haya sasa hivi una mke, sasa hivi una watoto, mchakato ukoje? Ni wa Biblia au ni wa njia za panya? Tunahoji kwa sababu hii mitandao ndo kama waliweka kwenye maandishi, waliweka kwenye mawe. Hii mitandao ni habari ambazo zinatakiwa sasa zichambuliwe, zina faida kiasi gani ama zina hasara kiasi gani. Msidhani hii dunia ni yenyewe wachafu tu, maraya maraya. Mnapofanya hayo, tusipokemea, tusipofafanua, watoto vijana wanaiga, wanajua ni kweli, wanajua haya ndo imani, ndo ubinadamu, ndo uchamungu. Na mwisho wa siku dunia inakuwa ni mahali pa malaya. Na ukumbuke, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ujasiri wa wahubiri kutokemea uovu unaofanywa sasa hivi na mamlaka na watawala ni kwa sababu yote ni michafu, na mwisho wa siku hata tukinuka wengine kwanza kukemea, ndio maana tunashambuliwa na kila watu. Ukikemea mambo ya watawala, wakidhulumu watu, wakiua watu, na changanya dini na siasa, kwa sababu hakuna mingi inajiita mihubiri, lakini na yenyewe inajua ina mambo mengi machafu inafanya. Ndio maana mnashindwa kutofautisha mtu wa Mungu ni nani, mtu wa Mungu anatakiwa kuwaje. Sasa tunaanza kusafisha kwanza ndani kunakoitwa kwa Wakristo, wanaoitwa wahubiri, unaoitwa mcha Mungu. Wewe lazima tukunyoshe, tutakunyosha kwa sauti itakayofanyika. Yaani unaona tu kabisa machafu yako. Kama hutaki kuweka wazi mambo yako, kaa nayo yote, lakini ukituletea mojawapo tunaanza na hilo hilo, tunaanza na hicho hicho kwamba nyuma hiki kimetokeaje, kimekuaje hapa. Sasa mtatishia hizo system mnazokuwa nazo. Na vimanyoka nyoka, vivyura vyura mnaopiga kelele huko kutoka na matozi. Achana maisha ya watu. Unahukumu. Kwani wewe ukishasema mimi na hukumu, wewe ndio hukumu. Ukishasema mimi nakosea, wewe ndio hukumu. Kama kusema umekosea ni kuhukumu. Usihukumu, usije ukahukumiwa, kama ndio maana hiyo. Katika Wakorintho wa kwanza 12 10 mstari wa 11, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Yaliwapata hao watu.
Yaliwapata kama mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi wengine, mambo ya watu. Mimi nimekwambia na asante, na mnaitisha maiti kifo, mnaitisha maiti kifo. Nyie wa kutukana tukana, nyie ndo mnaonicharua. Hadi mimi tunaongea kwa sauti ambayo unaona ni kama sauti hii mtu anajua kabisa. Nataka kujua kwa sababu nyie vijana hawa, vijana hawa hawafikiki, hawa hawafikiki. Kama wanajua kabisa Mbarikiwa ili atasema, kwani yeye hata asinipigie simu yeye mwenyewe aseme Mbarikiwa, kuna skendo hapa, kuna jambo hapa nimelifanya. Maana sitoke tu mtandaoni, unatuonyeshaje vipande vipande? Tutaoji mengine, tutaoji. Mnachafua jamii yenyewe, mnaiharibu jamii. Hebu tuende hapa Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 2. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Ninyi mwaminio, ninyi msemao Mungu Mungu, ninyi mtajao jina la Bwana, jina la Mungu, ninyi ndiyo barua yetu isomwayo, itazamwayo na kusomwa na watu wote, kujua ucha Mungu ni nini, imani ni nini, kuoa ni prosesi gani zinafuatwa, unaoa kwa sura kama ipi. Ninyi nuru ya ulimwengu, lazima yote mfanyayo yawe wazi, yawe wazi. Utaki ficha yote, ficha yote. Hii mitandao sio mahali pa kuposti tu vitu vya kupotoa na kuharibu jamii au kuharibu ubinadamu, kuharibu uchamungu, kuharibu jina la Mungu, kuharibu neno la Mungu. Sio mahali pa kuposti tu upumbavu tu na upuzi. Ni mahali pa kuposti vitu ambavyo mtu akiiga vitafanya asije akaleta madhara baadaye, asije akapata madhara baadaye, akasababisha madhara baadaye. Lakini chochote ambacho kinasababisha madhara, uholela. Kwa mfano mtu kwanza kuzinizini ndipo aje aoe. Sehemu kubwa hawaoi, anakuwa ameshazini na vya wanawake vingi, anakuja kuoa hiki, na ndio maana wakati mwingine anakosa ujasiri wa kutangaza harusi, kwa sababu akisema anayepinga najua watanyosha wengi, na mimi napinga na mtoto wake huyu, nina mimba yake hii na nini hiki. Mwisho wa siku jamii inaishi na visasi, inaishi na vinyongo, kitu ambacho mcha Mungu unatakiwa utengeneze jamii inayokuwa na namna nyepesi ya kuishi, sio jamii inayokuwa na maumivu makubwa kwa sababu ya umalaya wako wewe, alafu unatumia jina la Mungu. Ikiwa ndio sababu ya haya mambo kufichwa fichwa haya, kufichwa fichwa haya, msituonyeshe sasa chochote, ficheni yote. Mkionyesha tutauliza, tutahoji. Imetokea tokeaje tunaona mtoto si watoto? Imetokea tokeaje? Tutahoji. Tasema tuchambulie, tuonyeshe kwenye njia za Biblia. Imetokea tokeaje hivi? Sikia katika Isaya. Si nianzie hapa, si nianzie Yeremia hapa kidogo. Nianzie Yeremia hapa. Sema jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini? Mwisho wake. Wanaambia watoto wangu tutapiga kelele kama wewe Yeremia ulivyopiga kelele. Lakini hiyo ni Yeremia 5 mstari wa 30, Yeremia 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 13. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Kila mmoja ni mtamanifu. Huyu anaongea Yeremia hapa, manake anamaanisha kasoro mimi sio mtamanifu, kasoro mimi. Na anataka tuseme, tupige kelele. Usikie anachosema hapa Yeremia 15 mstari wa 10. Anasema ole wangu mama yangu, Kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilaani. Hatujaanza leo mkitukana hivi. Kwa nini wanamlaani Yeremia? Always anaenda kukemea udanganyifu, utamanifu, uchafu unaoendelea katika jamii. Ndio maana karibu kila mmoja alikuwa na mlani, tuliue hili jamaa, linachafua dunia, linafuatilia maisha ya watu. Fuata yako, unajuaje anafuatia maisha ya watu kama wewe ufuatii maisha yake? Wewe nyoka, wewe mwana wa joka wewe. Ili dunia tusipofuatiliana, tusipoongozana, tusiponyoshana, tusipokemeana, tusipokaribiana, linaanguka. Hata tulipende vipi, linaanguka. Li dunia linaanguka. Na kama tuliokuwa na macho, tuliokuwa Mungu ametayarisha mioyo, ametuandaa kwenye fahamu kwa maisha yetu, na sisi hatutakemea, tunaanguka vibaya pamoja na wewe. Acha ifike mara uje uanguke mwenyewe, uputuruke. Lakini usilazimishe wote tuje tupate aibu kubwa hiyo. Kwani fuatia watu wanafanya mambo, wanaichafua watoto wetu, wanachafua jamii yetu. Mwisho wa siku makanisani watu wanabaki tu wanashangaa, ukiwakemea jambo fulani, hili ni baya, anasema basi ngoja nihamie kule. Kumbe hakujua huyu mtu. Lakini tukimjulisha tangu anapoliona hilo jambo kwenye mitandao kwamba huu sio uhubiri, sio utumishi, huyu mtu ataogopa, atajua. Biblia kuhubiri ni kuona kinachofanywa na watu. Akina Yohana waliona kinachofanywa na akina Herode. Yesu aliona wanachofanya Mafarisayo, wanatoa sadaka, wanapola sadaka za mali za wajane, aliona vinavyofanywa akasema uchafu wao. Ndiye mnajua tu neno la Mungu ni kusema tu utatajirika, laana inaondoka. Laana inaondoka wapi? Makorokoro tu hayo. Laana inaletwa na dhambi. Mtu alimadamu unafanya dhambi, hakuna laana inaondoka. Hakuna maji ya kuanyakia, hakuna mafuta, hakuna mafuta ya kwa Mwamposa, si maji ya kwa Mwamposa, hakuna cha maji, hakuna cha maombezi, hakuna dhambi mabaya unayofanya, vitu vyenye madhara ndio vinayosababisha laana hiyo kwenye maisha yako. Sikia Isaya 24 mstari wa 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ila nataka saa dunia inaanguka uje ujue kuna mtu alikuwa anapiga kelele. Anyway, shika adabu yako. Unataka kutaja jina la Mungu? Alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Unataka tusishughulike na maisha yako? Kajifiche mahali. Usionyeshe vipande vipande vichafu vya kuichafua jamii. Kisha tu hizi system zina wa backup. Tutalituma neno, imeandikwa ulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Neno lake limekuwa neno letu, ndivyo ilivyoandikwa. Katikati ya backup kubwa, neno la Mungu litaachiliwa na litawafikia na kuacha mfure kwa namna yoyote. Lakini ifahamike, nyumba ya Mungu ni takatifu. Mungu ni mtakatifu. Wamfuatao, waitajao jina lake wanatakiwa kuwa watakatifu. Kila litajaye jina la Bwana na ache uovu. Kumsifu, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, wanyofu wa mioyo. Utake usitake, tutakuonyesha hayo, tutakukemea hayo, tutakukemea hayo. Najua minyoka vyura vimeshabweka huku, vimeshabweka. Wafuatia, acha kufuatia maisha ya watu, pumbavu. Wewe mwenyewe unafuatia maisha yangu.
Usihukumu, sio ukahukumia na wewe kuniambia nakosea, kama kumwambia mtu anakosea ni kuhukumu, na wewe unahukumu. Lakini imeandikwa, ninyi mtawahukumu hata malaika. Tunayo mamlaka na uwezo wa kuhukumu hata malaika. Nisema si zaidi ya mambo ya maisha haya, si zaidi watu wa dunia hii. Biblia inasema usihukumu katika Mathayo 7, ikiwa inamaanisha pale inapoendelea mbele inasema kwamba utatoaje boriti kibanzi ndani ya moyo, ndani ya jicho la mwenzio, wakati wewe una boriti ndani yako. Toa kwanza boriti ndani yako, ndipo utaona vema kutoa kibanzi ndani ya jicho la mwenzio. Wengi watu tunaokemea maovu kama akina mimi ni wale ambao ukitaka uangalie kwenye jicho langu na kwenye maisha yangu huoni kibanzi wala boriti. Hivyo ninakuwa na haki ya kutoa vibanzi na maboriti kwenye macho ya watu. Hata hivyo, sio lazima uyapende haya, sio lazima uyapende, sio lazima yalete tija. Kuna mtu sasa, mchungaji, kwani tangu anze kupiga kelele kuna mtu anabadilika? Kasome Ezekieli 2 mstari wa 3. Biblia imesema mwanadamu na kutuma katika nyumba iliyoasi, watu ambao hata uongeeje hawatakusikiliza, lakini watajua tu nabii alipata kuwako katikati yao au kwenye dunia yao au wakati wao. Hoja kubwa hapa ni Mwamposa alimzalisha huyu mwanamke, ndipo akamwoa, alimuoa ndipo akamzalisha. Amemwoa lini? Kwa njia gani? Kwa nini ilikuwa siri wakati Mungu hana siri? Kwa nini? Ni mke wa kwanza? Kama sio wa kwanza, wa kwanza yuko wapi? Kwa nini? Kwa nini tuonyeshwe vipande? Taka kuficha mambo yako, ficha yote jumla. Ficha maisha yako yote. Ukitaka kuweka wazi, tutayajadili yote, tutayachimbua yote, tutayachambua yote. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabia yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.